Kuna aina mbili ya wanaume. Sijui wewe uliwahi kukutana na aina ipi ya mwanaume. Aina ya kwanza, mwanaume akisha kuacha kama mlikuwa wote kwenye mahusiano, hawezi tena kukurudia. Yaani hata iweje, dunia igeuke juu chini, hawezi kukurudia. Alafu kuna huyu mwanaume ambaye akikuacha ni lazima atakurudia, au lazima awe msumbufu ili mrudiane. Kwa sababu hii hapa, mwanaume wa kwanza ambaye akikuacha harudi tena kwenye maisha yako ni kwa sababu wakati mko kwenye mahusiano alishakuacha, ili hali bado mko ndani ya mahusiano. Alafu kingine kinachomfanya asikurudie, hafuatilii mambo yako. Yaani yeye yuko busy na mambo yake. Hataki kujua sila umeposti nini, umevaa nini, unafanya nini. Yaani yeye ameshatoka kwako, hataki kujihusisha na chochote ambacho kinahusiana na wewe. Alafu kuna huyu ambaye ukishaachana naye anataka kurudi tena kwenye maisha yako, ni kwa sababu kama alikwambia tuachane, alafu ukamwambia sawa, haujabishana naye, hujamlazimisha, ni kitu ambacho kinamuuma. Kwa hiyo anataka tena kurudi kwenye maisha yako. Kwa nini umekubali kumpoteza kirahisi, ilhali yeye labda alikuwa anakujaribu? Alafu ni mtu ambaye anakufuatilia. Mwanaume yeyote ambaye anakufuatilia ni lazima atakurudia. Na mwanaume unatakiwa kulijua hilo. Kama hutaki kurudiana na mwanamke ambaye uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, usimfuatilie. Ukimfuatilia lazima utarudiana naye, kwa sababu utataka kujua sasa hivi amebadilika, amekuwa mrembo, ana kazi nzuri, si labda na mafanikio ambayo anaposti, imekuwaje, ameweza kufanikiwa bila mimi, ni lazima utarudi kwenye maisha yake. Sijui ulikutana na mwanaume wa aina gani, namba moja, namba mbili, alivyokuacha aliacha moja kwa moja au alivyokuacha akarudi?